Katika jamii, kuna aina mbili kuu za watu, extroverts na introverts. Watu wanaotambulika kama introverts ni wale wanaopata nguvu na utulivu wanapokuwa peke yao au katika mazingira yenye watu wachache. Introverts hupendelea muda wa faragha kwa sababu unawasaidia kutafakari, kujijenga na kuboresha mawazo yao. Tofauti na extroverts ambao hupata furaha na nguvu katika mikusanyiko mikubwa ya watu, introverts mara nyingi huhisi kuchoka haraka kwenye mazingira ya kijamii yenye kelele nyingi. Hii siyo kwamba hawapendi kuwa na watu, bali wanahitaji muda zaidi wa pekee ili kujaza upya nishati zao. Kihisia, introverts ni watu wa kina. Wana uwezo mkubwa wa kusikiliza na kufikiria kwa undani. Hii inawafanya kuwa marafiki waaminifu na washauri bora. Ingawa wanaweza wasionekane kuwa wazi au kuzungumza sana, mawazo na michango yao mara nyingi huwa na uzito mkubwa. Katika ulimwengu wa leo, mara nyingi introverts hupata changamoto ya kujikubalisha katika mazingira ambayo yanaweka thamani zaidi kwenye kufurahia kuwa na watu wengi. Hata hivyo, mchango wa introverts katika jamii ni mkubwa, kwani wanatoa mitazamo ya kipekee na mawazo yanayochochea maendeleo na ubunifu. Kumbuka, introverts si wapweke, bali ni watu ambao wanathamini faragha na utulivu. Kila mtu ana njia yake ya kufurahia maisha na ni muhimu kuheshimu tofauti hizi.